Shalome shalome, ndugu na rafiki yangu mwenye unanifataka. Tutasoma kitabu cha Maombolezo ya Yeremia, Maombolezo 4 mstari wa 8 nasema hivi: nyuso zao ni nyeusi kuliko makaa, hawajulikane katika njia kuu, ngozi yao yagandamana na mifupa yao imekauka, imekuwa kama miti. Leo tuko naenda kuona rangi ya Bayahudi sawa gisi nimeisoma pale. Tuko naona pia laana na benye banaishi hii laana ya aba Bayahudi na mateso ni banani. Lazima tusome Biblia njo tutajua kama ni batu fulani. Kwa hiyo kama hauyajiabone wala kusubscribe, na kuomba usubscribe, ujiabone, finyanga cloche de notification tukitia video ingine usikose. Nitafute Instagram au niulize swali yoyote kwa jina DR Baraka Bank. Nitakujibia swali yote kuhusu magonjwa na mengine. Ukiangalia pia chini ya video pale ku description ya video utapata link ya Instagram, utauliza swali yote nitakujibia. Ukisoma Maombolezo 5 mstari wa 10 nasema hivi: ngozi yetu ni nyeusi kama tanuu kwa sababu ya hari ya njaa ituteketezayo. Niko katika Biblia hii kuko verse nyingi sana yenye inaonesha kama Bayahudi balikuwa beusi nyingi sana. Tutakuwa naenda video par video, tutakuwa tuko nasoma tuone ukweli. Lakini sasa leo tuko naenda kuangalia, tunaenda kuona tu rangi ya Bayahudi kwa haraka haraka, rangi ya Bayahudi na laana ya aba Bayahudi benye banaishi ile laana ni banani. Manake Mungu hasemake bongo na hawezi kusema bongo, bitu habiwezi kubadilika. Kama tutasoma kitabu hapa kia Ayubu. Ayubu ni mtu wa zamani, lakini sasa tutaenda tu kuangalia bale batu benye balikuwa Mungu alikuwa anabatumikisha, hakukuwa mtu mweupe. Ukisoma kitabu kia Ayubu 30 mstari wa 29, Job 30 29 mpaka 30 inasema hivi, utafika mpaka 30, inasema hivi: mimi ni ndugu yao mbwa mwitu, ni mwenzao mbuni, ngozi yangu ni nyeusi nayo yanitoka. Batu yote benye Mungu alitumikisha kwa ule wakati hakukuwa mutu mweupe. Maana yake kwa ule wakati batu beupe balikuwa njo banakuwa kidogo kidogo, maanake batu beupe banatoka mukizazi ya Jafeti mtoto wa Nuhu. Sasa tumeisoma mu video yenye inapita. Naona ukisoma katika kitabu kya Wimbo Ulio Bora, wimbo wa Solomono, anasema Wimbo Ulio Bora mstari Wimbo Ulio Bora 1 mstari wa 5 anasema hivi: mimi ni mweusi lakini ninao uzuri. Kuko maandiko mingi sana inaonesha kama hawa batu balikuwa njo beusi, lakini ni sie tu njo benyewe hatukuwake mkujali na kujua kama nini yenyewe iko naendelea. Jua nini batumishi ba mingi banabakia tu mwafere za kuhubiri baraka, mupoke makontena, mtaenda Ulaya, mtafanya hivi na hivi. Nani mwenye alisababu ile kontena nyoko namwambia? Unapasha kuombea kazi ya mikono yetu tubarikiwe tupate pesa njo tutaenda Ulaya. Lakini kumwambia mtu utaenda Ulaya na hayapata passport ile Bulaya hayo ataenda kama njia gani, naona kama ni herere. Kwa hiyo tutaendelea sasa, tunataka tuone laana ya aba Bayahudi na aba Bayahudi kwa ukweli bako wapi. Kwanza tutasoma Ufunuo 2 mstari wa 9. Ufunuo 2:9 inasema hivi: naijua ziki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Kwanza hapa Biblia iko natuonesha, unaona kama Mungu anaonaka vitu vyenye vitakuya vyenye vitatokea, ye tayari anaambia watu yake. Hapa tayari Mungu alikuwa sha revele. Yesu akamtokea Yohana akamwambia kuko watu batajitokeza batajiita ni Bayahudi, lakini haitakuwa Bayahudi, batakuwa ni sinagogi la Shetani. Ukisoma pale chini utaona kama bengi benu batapigwa, batauawa na bataingia manini maprison, lakini muwe baaminifu hadi kufa. Njo Biblia inasema. Na benye bako naishi hii laana tunataka kubaona sasa kama ni banani. Lakini pale ukishaona pale gisi nimekwambia kumwanzo, umeona kwanza Bayahudi balikuwa beusi, Na Bayahudi benye biko hawa beupe benye biko Israeli banasema Bayahudi ya Biblia balikuwa beusi na bako Afrika. Na tumeona balie ya batu benye bale batu kwenye biko. Kisha sasa inakuonesha pia kama kutakuwa batu benye batajitokeza wataka kujibandika jina yenye haiko yabo kwamba ni Bayahudi lakini haiko abo. Haiko abo. Haiko abo. Hakuna Myahudi mwenye alikuwa na rangi ya beupe. Rangi ya beupe tu banatoka mukizazi kia Jafeti mtoto wa Nuhu. Na huyu mtoto wa Nuhu maeneo yenye alienda kuishi yeye njo fasi kwenye banaita Tiriki, njo chanzo ya bazungu bote banatokea pale, bote balikuwa naenda magrupe grupe. Juu huyu nani alizala batoto ya mingi. Bwingi ya wale batoto njo kila mtu alikuwa konazala na fonde yake grupe anaenda bakasambala. Sasa kisi tunaona immigration tu bakasambala dunia yote. Lakini tunataka kuangalia Biblia inasema kama Kumbukumbu la Torati, kama tuseme juu ya laana. Acha tusome juu kusema kukinywa haiko mzuri. Acha tusome Kumbukumbu la Torati tuone mateso na shida ya Wayahudi ba ukweli. Mbele tusome Kumbukumbu, tutasoma kwanza Luka 21 mstari wa 24. Luka 21:24 inasema hivi: wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalema utakanyagwa na mataifa hadi majira ya mataifa. Majira yatakapotimia, lito samani, hadi majira itakapotimia. Unaona, mufunuo tuliona kama kuko watu batajitokeza batasema bonjo Bayahudi na sio Bayahudi, itakuwa ni sinagogi la shetani. Hapa Muluka inaonesha kama batapigwa, bataanguka kwa ukali wa upanga, batachukuliwa mataifa yote ya dunia sawa batumwa. Kisha Israeli itakanyagwa na mataifa, itakanyagwa na mataifa mpaka itakapotimia. Ile ni ajabu. Hivi vitu haiko kila mtu njo mwenyewe anabisemaka. Acha sasa twende Kumbukumbu la Torati tusikie inasema nini. Tukisoma Kumbukumbu 28 mstari wa 6 inasema hivi: utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja. Vya vile hapa maagizo yenye Mungu alimwambia Musa, Musa ameanza kubambia, anasema kama mutatii utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Mungu atapiga adui zako na atabasambaza vya vile. Lakini ukishuka pale pale kumstari wa 15, maana yake Kumbukumbu 28 mstari wa 15 inasema hivi: lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizao hivi leo, ndipo zitakapo kujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Unasikia? Ni hatari. Sasa tutaendelea kusoma ili tuone ni banani njo banaishi hii laana. Tukisoma Kumbukumbu la Torati ile ile 28 mstari wa 28 vile vile inasema, Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa pumbuazi moyoni, utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama apapasavyo kipofu gizani. Hii ni hatari. Sasa ukipanda tena mstari wa ile ile Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 31 31 nasema, ng'ombe wako atachinjwa mbele yako machoni pako, usile nyama yake. Atanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri, usirudishiwe. Kondoo wako atabebwa, Adui zako usipate mtu wa kukuokoa. 32 nasema wanao na binti zako litapewa taifa lingine, na macho yako yataangalia na kuzimia, kwa kuwa tamaani mchana kutwa, wala hapata kuwa na kitu katika uwezo wa mkono wako. Matunda ya nchi yako na taabu yako yote vitaliwa na taifa usilolijua. Utaona watu na. Ukisoma 35 pale chini nasema hivi: Bwana atakupiga magoti na miguu kwa jipu lililo zito usilopata kupoozwa tokea waya wa mguu mpaka utosi wa kichwa. Bwana atakupeleka wewe na mfalme wako utakayemweka juu yako, utakaye katika taifa usilolijua wewe wala baba yako, nawe huko utatumikia miungu mingine, yaani miti na mawe, nawe utakuwa ushangao na mitali na zarau kati ya mataifa yote huko atakako kuongoza Bwana. Nawaza unasikia gisi Biblia iko natuambia, na we unaweza kuisoma mzuri pale kwenye huko kwenye utanifata, itakuwa mzuri sana. Biblia inasema hii laana ya hawa watu, wakati Mungu alikuwa anawapatia maagizo, ni kwa kuwa balikatala kusikia, njo balikuwa bakaenda katika mabutumwa. Kiisha kutoka Misri, njo Musa Mungu anamwambia aanze kubaambia hii sheria na amri 10 yake, njo anaanza kubaambia. Lakini saba alienda kule habakupenda kusikia, njo iko na baambia mutakuwa batu bakuteseka, maana yake mutafungwa kuanzia nanyi na mfalme wenu batababeba katika mainchi yenyewe hamujue na lugha ya kule. Mkule mutakuwa sawa bituko, mutakuwa batu bahaya, batu bakuteseka, batu bakuzarauliwa. Biblia iko natuonesha kama ngombe wako batamkamata banamukula pale, na uko naona hivi na hauna nguvu ya kukatala. Utalima shamba lako, mizabibu yote bengine njo bana rekolte, bana chuma yote banaikula. Sasa nikuambie kitu kimoya. Tukienda kwa habari ya bafu, ya laana na hii hawa batumwa, ukiangalia dunia mzima 80% ya batumwa ni babantu. Saa gisi bale Bayahudi beupe balituambia kama Bayahudi beusi balishaka toka Israeli, balikimbiaka bako Afrika. Sasa huko Afrika kwenye balikuyaka hii Bantu area, manake hawa babantu habakukuwaka Afrika zamani, kufatana na Bayahudi beupe na Biblia pia tumesoma. Ukiafata mavideo zote kule mwanzo utaona na mavideo nyingi nimetia ya Bayahudi beupe bako nasema kama Bayahudi bako Afrika habako Israeli. Batumwa yote benye bameenda butumwa fasi yote ni babantu, bamefungwa, bamepikwa, bameuawa. Acha nikusomeka verse kama uone kama Biblia inasema mwe benye mulikuwa bamingi lakini mutabakia bachache, mutakuwa sana. Acha tusome usikie. Tutasoma tu kwa ile Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 16 na moya. Manake Kumbukumbu la Torati 28 28 61 nasema hivi: tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii itakutia nayo Bwana juu yako, hata utakapokwisha kuangamizwa, nanyi mtasalia wachache kwa hesabu, ninyi mliokuwa mfano wa nyota za mbinguni kwa wingi, kwa kuwa hukuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Ukiangalia zamani, grupe ya hawa bazungu banatokea tu mkizazi kya Jafeti mtoto wa Nuhu, lakini bale batoto wengine ba Nuhu na bale banamuke juu alizalaka pia batoto wanamuke ba mingi, bale batoto wanamuke Ule Kamu na Hamu bote balikuwa beusi na balizala sana. Batu beusi njo balikuwa bamingi. Tuliona kunani kuvideo yenye inapita kama Kushi ni mtoto wa Hamu. Huyu Kushi kwanja, Kushi ni mweusi, njo maana ya Kushi. Bakushi ni beusi. Kisha Kushi njo alimzala Nimerodi. Kushi alizala batoto ba mingi. Alizala Nimerodi, akamzala kama Sabtaka, alizala Misri, manake ile nchi zote za Kimisri, ile Libi nayo, ile manchi zote. Libi njo kwenye banaita Sirene. Kule njo kwenye Simon de Sirene mwalinda saidia Yesu msalaba wakati balimkamataka, alitokeaka, ilikuwa nchi ya beusi. Ile manchi yote na Bakanani bote balikuwa beusi. Unaona? Batu banasema bongo, oh, balimulaniaka huyu Hamu njo sie beusi. Bongo. Bongo. Acha nikusomee Biblia kwanza nikuoneshe kama mwe balilaniaka ni Kanani mtoto wa Hamu. Huyu Nuhu hakumulaniaka mtoto wake, alimulaniaka mtoto wa mtoto wake. Acha tusome. Kama unasoma Mwanzo 9, maana Mwanzo 9 mstari wa 24. Mwanzo 9 mstari wa 24 inasema hivi: Nuhu akalevuka, manake akalewa. Katika ulevi wake akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Akasema hivi, nalaaniwe Kanaani, utakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zako. Unasikia? Mtoto wake ndio alifanya makosa, me analaania mtoto wa mtoto wake. Unasikia? Just huyu Kanaani, huyu Hamu njo mwenye alifanya makosa, me banalaania Kanaani mtoto wa Hamu. Sasa ile ni makosa yenyewe bapastere mingi, bapasta mingi banakuwa biko nadanganya batu. Oh, balitulaaniaka. Hakuna mwenye alitulaaniaka. Oh, sie tuko beusi juu balitulaaniaka. Nani mwenye alikwambia? Kuanzia Adamu na Eva mpaka batu yote balikuwa beusi tu. Huu Nimrodi njo mwenye alitokaka Afrika kwenye haya batu balikuwa naishi, akenda mkwenda na winda nyama saa gisi Biblia inatuonesha, na alikuwa muwinda nyama hodari, akenda na winda nyama, mwisho akenda bana kule Mairaki kule kwenyewe ufalme ya Babiloni ilikuwa yenjo mwenye alienda kuanzisha na akakuwa mfalme kule Nimrodi. Kila mtu mwenye anasomaka Biblia anajua hii habari. Hii laana yenyewe Bayahudi balilaaniwa inatimilikia ni Afrika. Maana yake hakuna mzungu mwenyewe amepita katika utumwa. Hakuna nchi yoyote ya kizungu wenyewe imepita katika utumwa, hakuna. Bayahudi balikimbiaka laana kule Israeli bakavuka, lakini kufika huku baliwazia banakimbia laana, lakini kufika huko tena bakapigwa na bakakamatiwa butumwa, bakaenda fasi yote. Leo hii babantu bako fasi yote, njo batumwa, les descendants des esclaves ni babantu. Ni banilotike kidogo sana njo biko batumwa. Hii kizazi cha babantu njo batumwa benye biko dunia yote, na mpaka leo ukilomba hata ukiingia hata YouTube ukilomba ima nchi ya Guyane ma zile kule utaona tu mpaka leo utakuta babantu bangali batumwa mpaka leo hii. Kama unasoma Kumbukumbu la Torati ile ile 28 mstari wa 49, mu 49 inasema hivi: Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali, kutoka nchi ya dunia, kama arukavyo tai, taifa usilofahamu ulimi wake, taifa lenye uso mkali ambalo haliangalii uso wa mzee wala halipendelei kijana, naye atakula uzao wa ng'ombe wako. Unasikia? Hapa Biblia inatuambia kama taifa ingine, mataifa ingine itakuya sawa tai. Maanake batakuya kama na maavion. Kisha bonjo batakuya batakula ng'ombe wako. Maanake batakamata bonjo banakuya banakufa nini? Banakuya kukamata vitu vyenye mwe munatesekea, bonjo banabibeba kwa kinguvu. Tena ni batu benyewe habaangalie uso wa mzee, abayu kama huyu njo huyu ni mzee tumusamee, na huyu ni mtoto tumusamee.
Angalia gisi ba Belge balifanya Afrika. Minerais sinjo benye tuko na minerais Afrika, maoro, madiama, manini manini, lakini njo masikini ya ajabu. Bo biko nakuya banabeba tu banasomba, bo biko nakuya tu ni kusomba, bo biko nakuya tu ni kusomba. Afrika njo banalimaka café ya mingi, lakini Afrika yenyewe ba mingi abayota café gisi inafananaka mukinywa. Afrika njo banalimaka kakao, lakini kakao benye banaikulaka ni huku Ulaya. Mazao mingi, minerais mingi, leo tuko naona magari, mandege, maavion, mabato, manini, teknolojia yote, bitu vyote binafanya teknolojia binatoka Afrika, lakini Afrika hatufaidike na kitu. Biblia inasema bale batu batakuya, batabakamata, batabaua, batabapika, batababeba butumwa na bonjo batabeba byenu vyote vyenyewe. Muko nafanya nini? Muna manake mali yenu bataibeba, banaipeleka. Bayahudi biko Afrika na njo kwenyewe mali yote bazungu bako nakuya kusomba. Mavita yote nyeko Afrika ni bazungu njo biko na créer kutuua juu ya kubeba biote. Tulisema mwa video yenye napita, tulionesha kama batu beusi balikuwa dunia yote, lakini ya benzetu sasa balipata nguvu, balianza kuua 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 kuua. Leo Afrika kuna bakia batu kama ngapi? Continent mzima ya Afrika, bara mzima ya Afrika iko na 1 billion kama 200 million. Tukienda India, India iko na India inchi moja yo peke iko kama na 1 billion kama 400 million. China, tukienda Chine iko na 1 billion kama 300 million, 1 milliard kama 300. India iko na kama 1 milliard kama 400 million. Sasa Afrika bara muzima, nani continent muzima iko na 1 milliard kama 200. Wakati hawa batu beusi njo balikuwa dunia yote. Batu beusi njo balikuwa dunia yote, balikuwa ba mingi sana. Lakini ya batu balianza kuua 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 kuua. Leo ba Afrika banamalizika, banabakia kidogo kama 1 million 200. Na mpaka sasa wanasema kama Afrika njo yenye ikingali na zala mingi sana, inaomba baendelee kuua. Na njo mpango madawa iko natayarishiwa. Ukiangalia mapandemi yote yenye iko nakuya, kitu kenye biko na target biko tu ni Afrika, ba Afrike bakufe bamalizike, njo kitu yenye bako na target. Angalia, tuko na madini, tuko na maminerais zote mu Afrika, banashindwa tu kuya tufanye tu coopération ya mzuri yenyewe bo banaweza pata na sie tunaweza pata, bile habataki, banapenda tu kuya kucréer mavita babikamate kwa nguvu. Kwa nini? Na ukiangalia mali mingi iko muinchi za kibantu tu. Hizi Bantu area ya aba batu balitokaka kunoro. Saa gisi tumeongea kuma video zingine, kama ni mara kwanza yako kunifata, fata video zangu zingine utaona origine ya babantu balitokaka wapi. Inchi za kibantu njo ziko na mali mingi, na batumwa bote mudunia ni babantu, njo benye balikuwa nashikwa butumwa bako fasi yote mudunia, babantu njo batumwa. Hakuna kabila ingine, sitakudanganya. Batumwa yote mudunia ni babantu. Ukienda Amerika utakuta babantu ba mingi, maana ile historia ya butumwa yote ni babantu. Ukienda huku South America sasa, huku Mabrazil wapi wapi, wa descendants des esclaves iko tu ni babantu. Kwa nini sasa mwe bapasa benye mko natubiria kama Bayahudi ni bazungu? Biblia inasema sio bazungu. Aba Bayahudi bo benye biko Israeli aba beupe banasema abo sio Bayahudi. Aba batu ni bapeuple Khazar. Siku zinakuya nataka kufanya video ingine juu ya kusikilizisha batu, juu batu biko nauliza vitu venye bieleweke. Nitafanya video juu ya ile ya bale batu ni bapeuple Khazar. Aba batu balikuya nyuma, banaingia Europe nyuma. Aba batu sio Bayahudi. Aba batu bako na mainchi yabo huku Europe, lakini sasa balikuwa mingi, balikosa kwa kuishi, iliomba babatengenezee ile statement ya kusema ni Bayahudi baende pale bapate ile fasi. Aba Bayahudi, aba batu Ukraine ni yabo, ile Mabelaruse ni yabo, ile maki ni buinchi bwa mingi. Bientôt niko nafanya video ni kuoneshe inchi zabo hapa Bulaya. Unasikia? Bale benye biko pale Israeli banachangana, kuko ba Americain, kuko ba Anglais, kuko ba Français, kuko ba Russe, kuko ba Ukrainien, Vya vile. Ndio maana uko naona unasikia kama presida wa nini wa Ukraine ni Myahudi. Aye, sasa anatoka tena kwa tena Myahudi aye. Erope ya mashariki yote, Ulaya ya mashariki yote, bale bote benye biko Ulaya ya mashariki bote njo ile group ni groupe moya banajiita Bayahudi. Lakini Biblia inatuambia kama hapa mwa mulikuwa sa mchanga wa bahari, mutapigwa, mutauawa na mutabakia batu kidogo bakusabia. Njo Biblia inaniambia. Na batu benye bamekuwa batumwa kuanzia antikite katika historia ya Biblia yote ni aba batu beusi tu, hakuna mtu mweupe. Kumbe ingelikuwa heri kuwa na ubiria batu bitu vyenyewe biko. Kwa hiyo tukutane ku video ingine. Kwa ile video tutaona tukunatengeneza video kabisa kuhusu aba batu aba bakazarien aba benye biko Israeli leo sio Bayahudi, na abo peke bameitika na habafichike. Ni sie tu njo tuko Afrika, tuko utaona tu pasta mkanisa msimame tombe Israeli. Israeli ya wapi? Na Muisraeli wa kweli ni wewe peke. Na njo maana Mungu kuna laani ba Afrika juu ni batu wenye habajijue. Biblia inatuonesha kule kama batapigwa, batabebewa mainchi yote, Israeli itakanyagwa na mataifa mpaka mwisho wa nyakati. Maana ni Yesu tu njo mwenye atakoyaka kumaliza hii shida. Kwa hiyo tukutane ku video ingine. Share hii video mwenye alikuwa ajue ajue. Jiabone, subscribe, finyanga cloche notification tukitia video ingine usikose. Nitafute Instagram niulize swali yoyote nitakujibia. Bye bye. Ciao.